Kidogo kiasi tu, usivute sana.
Kutoka ila lilmuttaqina sio nyingi.
Nasoma kuanzia inna lilmuttaqina mpaka mwisho. Uko sawa?
Lakini twende vizuri, ngoja
Inshallah taala. Sasa ni wakati wa kupata ma tayassara min al-Quran inshallah taala, na msomaji wetu kijana wetu Abdurrahman Ismail.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض، رب السماوات والأرض، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Sallallahu alaihi wa sallam ونحن على ما خلقنا علينا الشيخ له التحكيم صدق يا ذا الجلال والإكرام. Sasa bila kutaulisha chochote, ni wakati wa kuelezwa Al-Habib Omar ibn Sumait insha Allah taala.
Barakallahu fik.
Ustadh tafadhal mashkuran wa majuran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-afdalan ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man ittaba'a hudah. Amma ba'd, fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala aidan: inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Ayuha alhadirun alkiram, kama tulivyosikia kwamba muhadhara wa leo ni kumzungumzia adhimun min al'uzama wa waliyun min al-awliya wa kabirun min al-kubara, Alhabib Umar ibn Ahmad ibn Abi Bakr ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Zain ibn Sumait.
Bwana mkubwa huyu leo ndiyo maudhui yake, na mwaka jana mahala hapa hapa tarehe hizi hizi tulimzungumzia mmoja katika wanafunzi wake wakubwa, mwanafunzi ambaye alikuwa akijifakhiri na mwalimu wake huyu, si mwingine ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Ndiyo tuliozungumzia mwaka jana tarehe yake kwa urefu, na tukaishiria kwamba Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ametoka katika madarasa mbili, madarasatu ahli albayt wa madarasati as-sufiyya. Ukisoma tarehe yake, ima ni ahli albayt walomsomesha au ni as-sufiyya min ghairi ahli albayt ndiyo walomsomesha Sheikh Abdullah bin Saleh bin Abdullah bin Saleh Al-Farisi. Tukazungumza tarehe yake kwa urefu. Alikuja hapa Mombasa ashaiva, lakini walomwivisha ni kina nani? Ni ahlu baiti Rasulillah. Alikuja Mombasa ashakomaa, au alikuja Kenya, walomkomaza ni kina nani? Ni as-Sufia. Hii ni tarikhi iko wazi, vitabu na waandishi kadha wa kadha wameandika. Hakuja kusoma, alikuja akija akapewa uchifu kadhi. Kama hakusoma atapewaje uchifu kadhi? Na hakuna chifu kadhi aliyofanya kazi kubwa mzuri ndani ya Kenya kama huyu. Haya ukiyataka rudia muhadhara tuliofanya mwaka jana. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi huyu asema Al-Habib Umar katika vitabu vya fiqihi alimsomesha mukaddima karibu vitabu 40 na vitabu vya hadithi zile mukaddimati zake karibu 50. Kwa hiyo ni shekhe lake mkubwa na akijifakhiri naye sana Al-Habib Umar ibn Sumait. Ndugu zangu wasikilizaji mlio ndani ya msikiti na ndugu zangu wasikilizaji wengi ambao hamko ndani ya msikiti, sababu watu wana mutabaa fi dunia kulliha, dunia nzima watu wafuatilia mihadhara hii. Leo tunayemzungumzia ni mafkhara min mafkharati zaman, kama nilivyoishiria, adhimun min al-udhama, kabirun min al-kubara, waliyun min al-awliya. Bwana mkubwa kabisa huyu ambaye ameandikwa ni wengi, wengi wamemwandika Al-Habib Umar ibn Sumait, na sio mtu wa zamani sana, ni mtu wa karibu. Tutaisikia tarehe yake tangu kufa mpaka sasa takriban ni miaka 52. Habib Umar bin Sumait tangu kufa mpaka sasa takriban ni miaka 52, nisfu qarn. Kwa hiyo sio mtu wa zamani sana, labda kumzungumzia Imamu Nawawi, la la la, ni mtu wa karibu sana ambao pengine kuna wengi labda bado wako walomuona bwana mkubwa kama huyu Al-Habib Umar. Yani Al-Habib Umar ibn Ahmad ibn Abi Bakar ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Zain ibn Sumait. Bwana mkubwa huyu kitarikh, na ni dharura tuisome tarikh na tuiangalie Qur'ani. Qur'ani, aya nyingi za Qur'ani, suwar nyingi za Qur'ani ni kutupa mambo ya kitarikh. Kwa wenye kusoma hili la wadhihirikia wazi kabisa.
Imechukua misaha kabira, misaha muwassaa kuzungumzia mambo ya kitarikhi, na ikaja kama katika surati Maryam kukaririka wadhkur fil kitab Ibrahim, wadhkur fil kitab Maryam, wadhkur, yani kuonyesha kwamba wale waja waliokuwa ni wema yatakiwa watajwe. Na ndio nikaanza kwa aya ambayo iko katika surati Hud, min al-ayati al-awakhir min hadhihi sura al-karima, ambayo ukiisoma aya hii na kama wasoma na tadabbur, sio kusoma. Wengi tusoma kupata thawabu na tuandikiwa thawabu. Sitasoma Qur'ani bwana, utakosaje thawabu unasoma Qur'ani, maneno ya Mungu? Lakini kuna na lengo kubwa katika Qur'ani, nayo ni kuizingatia. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Liyadabbaru ayatihi, Qur'ani imeteremshwa tupate kuzizingatia zile aya za Qur'ani, sio kusoma tu. Hapana, soma na mwisho aya liyakun laka waqfa. Hebu simama kidogo, angalia hii aya yazungumzia nini, aya yaishiria nini, aya ina habari gani? Liyadabbaru ayatihi, aya za Qur'ani yatakiwa tuzizingatie. Afala yatadabbaruna alquran, kwani hawizingatie Qur'ani? Maana tuizingatie Qur'ani sana. Tunaposoma Qur'ani kwa kuizingatia, tutapata faida kubwa sana. Nimesoma aya katika Surat Hud, Mola Subhanahu amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, yani habari tunazokusomea Muhammad kuhusu mitume waliokutangulia, wametangulia, lakini wewe ndio bora wao. Anta sayyiduhum, ana sayyidu waladi adam yawma alqiyamati wala fakhr, wa biyadi liwa'u alhamdi yawma alqiyamati wala fakhr, wama min nabiyyin adama faman siwahu illa tahta liwa'i. Sasa mtume ambaye kwamba ndiyo bwana wa mitume wote, wala hakuna jidali, hakuna jidali, sababu mitume hawako daraja moja. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu biruhil qudus. Minhum man kallama Allah, Sayyiduna Isa, Sayyiduna Musa, wal Quran yufassiru ba'dahu البعض الآخر. منهم من كلم الله سيدنا موسى، وكلم الله موسى تكليما ورفع بعضهم. Sasa hapa kuna ibham, akawainua baadhi yao darajat, mush daraja wahida, rafaa ba'dahum darajat. Man almubham, alofichwa hapa baadhi yao ni nani? Na mbele hapa minhum man kallama Allah wa rafaa ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam albayinat. Isa ametajwa, lakini wara ba'dahum, ukirudi katika tafasiri, inna tafasira fi dunya bila adad, utakwenda kuona ba'dahum ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola amemuinua darajat, daraja nyingi. Mtume huyu aelezewa habari za mitume waliokuwa kabla yake ambao kidaraja wako chini yake, lakini angalia taabiri ya Mola, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Yani habari tunazokusimulia za mitume, kuna lengo, kuna makusudiwa, Kuna madhumuni, lengo lenyewe, maksudiwa yenyewe, madhumuni yenyewe, ma nuthabbitu bihi fuada, ni kuuthubutisha moyo wako. Hapa ukiwa na wakfa, huyu mtume ambaye ni mkubwa kidaraja aelezewa habari za mitume ambao kidaraja wako chini yake, lakini lengo ma nuthabbitu bihi fuadak, utatoa natija kwamba sisi ambao kwamba tuko chini kidaraja, kuna dharura kubwa sana kuwasoma ndugu yetu kidaraja, ili ipatike ni nini? Ma nuthabbitu bihi afidatana, kuzipa tathbit nyoyo zetu, kuzipa yaqin, kuzipa mahaba kwa kusoma habari za wale waja waliokuwa ni wema. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja wamewachagua watu hawako sawasawa, la dhahiran wala batinan. Kidhahir hatuko sawasawa, kibatin hatuko sawasawa katika hali zote. Dhahir tutajiona hapa, kila mmoja na sura zake, kila mmoja na uzito wake, mwingine ni hivi, mwingine ni hivi. Kama ikhtalafna fi dhahir kadhalika ikhtalafna fi lbatin. Kama tulivyotofautiana kidhahir, kibatin tumetofautiana kinyoyo, tuko mbali mbali. Kwa hiyo kuna waja Mwenyezi Mungu waliowachagua. Qul alhamdulillah wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, waja aliowachagua Mwenyezi Mungu awapigia salamu, salamun min Allah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, salamu kutoka kwa Mungu ziwashukie waja ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Ndio wale ambao tunaposali at-tahiyat al-mubarakat as-salawat at-tayyibat lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Wapiga salamu waja hao ndani ya swala, na swala ni ya Mungu, sala ni ya Mungu habibi, lakini namna tuliofundishwa kuna waja tuwapigie saluti ndani ya swala, sio wa kawaida. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ibadillah as-salihin ambao wako, wala huwezi kusema hakuna. Sema mimi. Ile mmoja siku moja Nairobi alinifurahisha, anaambia ustadhi, usiseme hakuna senti, sema mimi sina senti. Hakuna senti, watu nunua magari kuna siku badilisha, watu jenga majumba, watu panda midege usiku na mchana, itakuwaje kuna senti? Sema mimi sina senti, sio hakuna senti. Sema mimi si mja mwema, lakini usiseme hakuna waja wema. La, wako waja wema. Tumzungumzia bwana mkubwa kama huyu ambaye ni katika wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, wa ala ibadillahi as-salihin. Bwana mkubwa kama huyu tuwe na makini sana kuisikiliza tarehe yake, na kama nilivyoashiria kwamba Al-Habib Umar ameandikwa sana. Tutaje baadhi ya watu walioandika tarikhi ya Al-Habib Umar. Kwanza, yeye mwenyewe Al-Habib Umar ana vitabu viwili, sio alivyotunga, hivi viwili ni vya tarikhi yake, ameiandika yeye mwenyewe. Kimoja amekipa jina An-Nafhatu Shadhiya ila Diyari Al-Hadramiyya, alipotoka Zanzibar kwenda Hadharamut, na ilikuwa ni mwaka 1339. Babake bado yuko hai, babake Said Ahmad bin Abubakar bin Sumait hapo bado yuko hai. Said Ahmad ibn Abubakar bin Sumait ambaye ndiyo babake Al-Habib Umar alikufa mwaka 1343. Safari ya Al-Habib Umar kwenda Hadharamut ilikuwa ni mwaka 1339 Hijiria. Akaiandika tarehe yake tangu kuanzia Zanzibar mpaka kuja Mombasa hapa mpaka kwenda Kismayu kwa urefu. An-Nafhatu Ash-Shadhiyatu ila Diyari Al-Hadharamiyya, hii ameiandika mwenyewe Al-Habib Umar. Kisha mwaka 1370, mwaka 1370 akatoka tena Al-Habib Umar akaenda haji, kenda Madina kwa ziara Mtume, kenda Maka kwa haji. Alipotoka tena akaenda Hadharamuti kwa ziara, akaandika tarikhi nyingine yeye mwenyewe, Talbiyatu Saut min Alhijazi wa Hadharamaut. Hivi ni vitabu viwili vya tarikhi ya Al-Habib Umar, ameiandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Iko mimi nimeisoma mwanzo mpaka mwisho. Kisha kuna tarikhi nyingine imeandikwa ni mmoja katika wanafunzi wake, jina Ar-Rihlatu Sumaitiya, alipokwenda Hadharamut, ambaye Muhammad bin Jubran bin Awadh bin Jubran ndiyo aliandika tarikhi hiyo. Vyote vitabu hivyo viko na vyote tunavyo na vyote tumevisoma. Kwa hiyo Al-Habib Umar, kwanza tukiangalia mazazi, mara nyingi kitarikhi mtu ambaye alizaliwa lini, wapi, tukiliangalia hilo kitarikhi, yeye mwenyewe Al-Habib Umar aliishiria kwamba yeye alizaliwa lini. Habib Umar, tuzungumzia al-Aamul Hijri, alizaliwa mwaka 1303, 1303 Hijiria. Tukilinganisha na miladia ilikuwa ni mwaka 1886 miladia, ndio mwaka aliozaliwa Al-Habib Umar huyu tunayemzungumzia. Alizaliwa wapi? Al-Habib Umar alizaliwa Ngazija, Komoro, Juzurul Qamar. Babu yake ndiyo mtu wa mwanzo katika familia yake aliogura kutoka Hadharamut au kutoka Shibam, sababu Hadharamut ni jina ambalo kwamba kuna miji mingi, kama ukisema Kenya, Kenya kuna Kisumu, kuna Nakuru, kuna Mombasa, kuna Eldoret, yote ni Kenya hiyo. Sasa ukisema Hadharamut kuna Tarim, kuna Siun, kuna Huraidha, kuna Andal. Sasa Hadharamuti wapi? Habib Umar alizaliwa Komoro. Babu yake ambaye kwamba ni Abu Bakar, yeye ni Umar ibn Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zaid bin Sumait. Sasa huyu babu yake ambaye kwamba ni Abu Bakar ndiye wa mwanzo aliogura kutoka Shibam. Shibam ndio asili yao. Shibam mji mmoja uko kule Tarim, Hadharamuti, majumba marefu ya ghorofa, majumba makubwa makubwa, ukiuangalia katika mapicha au wale ambao kwamba shakwenda Shibam ndio asili yao Al-Habib Umar. Babu yake akagura kutoka Shibam akaenda Komoro, Ngazija. Babake Al-Habib Umar akazaliwa Komoro, Ngazija. Yeye Al-Habib Umar naye akazaliwa Komoro, Ngazija. Na kuna picha tutaionyesha serikali ya Komoro ilivyomtambua bana mkubwa kama huyu. Noti ya shilingi 10,000 ya Komoro ina picha ya Al-Habib Umar. Tanzania noti ya shilingi 10,000 ina picha ya mnyama, sijui ni mnyama gani. 5,000 kuna picha ya mnyama, sijui ni mnyama gani. Komoro noti ya shilingi 10,000 ina picha ya Al-Habib Umar. Umependa kuionyesha isiwe ni maneno ya angani. Noti ya Al-Habib Umar au noti ya shilingi 10,000 ya Komoro ndiyo hii jamani. Noti ya shilingi 10,000 ya Komoro ndiyo hii, na picha hii ndio Al-Habib Umar huyu tunamzungumzia. Kwa hiyo sio maneno kwenye hewa tu, pesa ndiyo hii, Shilingi 10,000 ya Komoro ina picha ya Al-Habib Omar ibn Sumait. Pesa ndio hii, picha ndio hii Al-Habib Omar. Usio kasema ni maneno sema tu, la, pesa ndio inayotumika. Tumekwenda Komoro sisi tumeona hayo. Kwa hiyo Al-Habib Omar akazaliwa mwaka 1303 Hijiria, mwaka 1886 Miladia. Alipozaliwa pale Komoro, Moroni, ambayo ndio asima ya Juzurul Qamar, Moroni. Alipozaliwa Al-Habib Omar, baba yake hakuwako Komoro. Baba yake Said Ahmed, ambaye huyu amekufa Malindi Unguja pale Zanzibar. Ukienda msikiti mkubwa Aljami Zanzibar, ndio amezikwa baba yake Al-Habib Omar. Lakini alizaliwa Komoro, akaishi Zanzibar, akafia Zanzibar, akazikwa Zanzibar babake Al-Habib Omar. Sasa Al-Habib Omar alipozaliwa, baba yake alikuwa yuko Istanbul, Turkia, ardhi ya Turkia, Uturuki. Kuna bana, na wakati huo hakuna mobile habibu, sikasema alipigiwa simu labda kufahamishwa, hakuna TV, hakuna. Lakini kuna bwana katika asada waliokuwa wako kule Uturuki, akamwambia maneno haya Al-Habib Ahmad, ya Hashimiyu Ahmada hunnita bisayid Umar. Ya Hashimiyu Ahmada, e Ahmad ambaye wewe ni katika Bani Hashim, hunnita, tukupa hongera bisayid Umar, kwamba ahali yako mjifungua na jina kijana ni Umar. Maneno haya ikawa ni bishara apewa baba yake akiwa huko Istanbul. Habib Omar amezaliwa, huyu bwana akatoa bishara hiyo kumpa Sayyid Ahmad ambaye ndiyo babake Al-Habib Omar, amwambia ya Hashimiyu Ahmada hunnita bisayid Umar, katika Bani Hashim, Ahmad, tukupa hongera kwa kijana ambaye ni Umar. Al-Habib Omar baada ya kuzaliwa Komoro, babake akamchukua, sababu babake alikuwa akiishi Zanzibar, bana mkubwa kabisa Al-Habib Ahmed. Na sisi kupokea kwa walimu zetu, kupokea kwa mashekhe zetu, wasema Afrika Mashariki hakujapatikana walii kama mfano Al-Habib Omar, na hakujapatikana mwana wa chuoni kama mfano babake Said Ahmed. Si maneno ya hawa, ni maneno ambayo kwamba waqi yashhadu lidhalik. Babake alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Angalia tungo zake, mwanachuoni hutomjua kwa mavazi, si kuvaa kilemba kama mimi ikawa ndio alama ya wanachuoni, kuvaa juba ikawa ndio alama ya wanachuoni. La habibi, kuna alama za kujua wanachuoni au kupiga mayowe. Kama leo anaosimama kutoa hutuba ni shekhe, anaosimama kuzungumza mwanachuoni, fujo tupu, hakuna wanachuoni akhi. Sisi ni mafujo tu, lakini hebu tusome wanaozuoni kupitia tungo zao, vitabu walivyoandika, vitabu walivyotunga. Al-Habib Ahmad babake huyo Al-Habib Omar bin Sumait ameandika iddata muallafat, lakini hebu isome Manhalul Wurrad min Faidh al-Imdad. Hebu soma kitabu hiki, mujallad kubwa. Hapo ndio utamjua kweli Al-Habib Omar, Al-Habib Ahmad hajapatikana mwanachuoni ndani ya Afrika Mashariki mfano wake. Isome Tuhfatul Labib, ameandika vitabu vingi bwana mkubwa kama huyu, viko ukivitaka utavipata. Kwa hiyo hakujapatikana mwanachuoni ndani ya Afrika Mashariki kama Al-Habib Ahmad, na hajapatikana walii ndani ya Afrika Mashariki kama kijana chake huyu tunamzungumzia Al-Habib Omar bin Sumait. Baada ya kuzaliwa Komoro, babake akamchukua ikawa aishi naye Zanzibar. Kaishi naye tena, wajua tena nyumba ya elimu hakuna harufu ile ya nini ya elimu. Nyumba ya uchamungu hakuna ila alama za uchamungu tu.
Nyumba mbovu na chafu kama zetu, basi yale machafu na uovu ndio wanaoshuhudiwa. Kijana Alhabib Omar amechukuliwa uko chini ya malezi ya babake, mwana wa chuoni aliokubalika. Isome tarehe yake na saltana ya wale wafalme wa Zanzibar kama Al-Busaid, namna walivyokuwa akimtambua Alhabib Ahmad ni nani. Soma utafahamu huyu bwana alikuwa sio mtu wa kawaida. Malezi ndani ya nyumba ya uchamungu, malezi ndani ya nyumba ya ilmu, malezi ndani ya nyumba ya takwa. Hebu niambie, huwaje? Natija yake ni nini? Wale wa Masri wana mfano wasema, qul li man tusahib aqul laka man ant. Nimesoma billahja almisriya, qul li man tusahib aqul laka man ant, yani niambie wafuatana na nani, nitakwambia wewe ni nani. Bas wewe niambie unafuatana naye tu. Ikiwa nakuuliza wewe rafiki yako nani, wanitajia ule mwenye kula marungi sana, itakuwa na wewe ni nani? Mlaji marungi tu, na kama hujaanza utakula tu. Wewe rafiki yako ni nani? Ni ule hatoki msikitini, na wewe itakuwa bila shaka ni msikitini, na kama hujaanza kesho kutwa utaingia msikitini. Qul li man tusahib aqul lak man ant, niambie wafuatana na nani, nitakwambia wewe ni nani. Khalas, kazi nyepesi hiyo. Kwa hiyo huyu uko ndani ya nyumba ya ilmu, uko ndani ya nyumba ya takwa, yuko ndani ya nyumba ya uchamungu. Bila shaka itakuwa ni ilmu, bila shaka itakuwa ni uchamungu, bila shaka itakuwa ni takwa. Ndiyo namna aliokuwa Alhabib Omar. Babake akamlea, akapata mabadi ya malezi na ya ilmu. Alipofika umri wa miaka 8, kama yeye mwenyewe Alhabib Omar alivyoandika, alipofika umri wa miaka 8 baba yake akamchukua kumpeleka Hadhramut, Shibam, ambapo ndio asili yao kuna Hadhramut. Baba yake akamchukua Said Ahmed, hapo ikiwa Habib Omar umri wake ni miaka 8, akapelekwa Shibam. Shibamu kule akasoma, Shibamu kule akapambana na mashekhe wa pale Shibam, akapambana na mashekhe wa Tarim, akapambana na mashekhe wa Siun. Katika mashekhe zake mmoja na Alhabib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi. Alhabib al-Habshi ambaye tarikhi yake ni kubwa, ni mmoja katika mashekhe zake. Hata katika kitabu chake An-Naf'atu Shadhia ambacho nimekisoma kwa makini mwanzo mpaka mwisho, Alhabib Umar asema kipindi hicho amepelekwa Shibam, amepelekwa Hadhramout babake. Asema siku moja tulikuwa katika jalsa ya Alhabib Ali al-Habshi, tuko kwenye meza ya chakula twala, mimi nikatamani anifanyie talqin. As-Sufia wana ada zao, As-Sufia na As-Sufia ni watu wacha Mungu, ni watu wakubwa, sio leo vile watu wanavyojisemea au masufia. Kwanza tukiitwa masufi hatukutukanwa, tukiitwa masufi ni fahari sisi. Asufia ni watu wakubwa. Mimi mara nyingi nawaambia, tukirudi nyuma hapa Mombasa, tusende mbali, miaka 50 60, tukirudi nyuma, hebu niambie wanawazuoni wa zama hizo walikuwa ni kina nani? Wote walikuwa masufi, walikuwa ni sufia wote, na wametumikia tasawuf. Bali kuna vitu vingine tukivitaja mtaona ni maajabu wenye kusikiliza. Sheikh Ali bin Abdallah ibn Nafi' al-Mazru'i, babake Sheikh Al-Amini, hao wote mimi nimeandika tarehe zao. Babake Sheikh Al-Amin ambaye ni Sheikh Ali bin Abdallah bin Nafi' al-Mazru'i, miongoni mwa kazi alizozifanya ni kuisherehe Dalailul Khairat, kitabu ambacho kwamba chatukano hicho ni hawa mashekhe wa kisasa wakishambulia kitabu hicho. Kumbe Sheikh Ali bin Abdallah bin Nafi' al-Mazru'i baba yake Sheikh Al-Amini ameisherehe Dalailul Khairat, yametajwa hadi Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi yako.
Kwa hiyo masufi ni watu wakubwa, wala tukiitwa ni masufi si kwamba tumedharauliwa, la, tumetukuzwa, tumeinuliwa. Lakini wakituita makhurafi, hiyo ni dhulma. Subhanaka hadha buhtanun adhim. Lakini masufi, mimi nikiitwa sufi nasikia raha, ana sufiyun bila haya, bila haya, ana sufiyun. Na masufi ndio waliofanya kazi shekhe. Asufia hawa tunaozungumzia kina Al-Habib Umar, baba yake Said Ahmad, wanaozuoni, ikiwa ni hapa Mombasa, ikiwa ni Lamu, ikiwa ni Tanga, ndio waliofanya kazi. Leo ni fujo tu na kutanguliwa kazi ya wale, lakini wale ndio waliofanya kazi. Na hawa wenye kupinga masufi, lau tutawaambia mathalan, haya udhkuru nasabakum ilmiyan, hebu tajeni nasaba zenu za kielimu. Si kuna nasaba ya kidamu, mimi ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani, hiyo ni nasaba ya kidamu hiyo. Hebu tupe nasaba ya kielimu. Wallahi wa ana fi baitillah, hawezi kufika babu wanne au watano kielimu, ila atakuja huko kwa masufi na ataendelea na masufi tu. Waulizeni asufia, dore lao ni kubwa. Sasa asufia wana adat. Moja katika adatu sufia ni talqin. Talqin ni kuchukua chakula ukamlisha mtu, chakula ambacho kwamba kimepita katika mkono wa baraka, mkono wa taa, mkono wa mcha Mungu, mtu akapewa tonge akali. Ile sufia waita talqin. Ada hii wanayo, iko ada hii katika sufia, lakini sio yote. Usitake mimi kukufanyia wewe wala kunifanyia mimi. Wewe wanifanyia kwa lipi? Mimi nakufanyia kwa lipi? Wacha Mungu sha. Ile tonge imepita katika mkono wa walii, tonge imeingia katika mkono wa mcha Mungu, tonge ile aichukue kutia katika kanwa lako. Hadha huwa talqim inda sufia. Sasa Alhabib Umar anasema tulikuwa katika majlisi ya Alhabib Ali Alhabshi, nikatamani anifanyie talqin. Habibi Ali Alhabshi yeye ametamani ndani ya moyo, hakuzungumza. Alhabib Ali Alhabshi akamwambia Alhabib Umar, wataka talqin? Akamwambia naam. Habib Ali Alhabshi akachukua tonge ile aliinua kutoka kulitia katika kano la Habib Umar, kuna bwana mmoja akalirukia yeye, akalirukia. Watu tafuta baraka ya sio leo sisi kujisemea tu. Hebu tusomeni kwa makini jamani. Wacha Mungu wako, ucha Mungu uko. Sema wewe sio mcha Mungu, sema wewe sio walii. Usiseme hakuna mawalii, usiseme hakuna wacha Mungu, sema mimi si mcha Mungu. Kama nilivyosema, usiseme hakuna pesa, sema mimi sina pesa. Watu wa magari, watu hujenga, watu pana madege usiku na mchana, wasema hakuna pesa, lakini wewe hata tukutuku pia waomba kusaidiwa, wewe huna pesa, wewe huna pesa, lakini usiseme hakuna pesa. Wewe huna wilaya, usiseme hakuna mawali. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wala fil akhirah. Mawali wako. Aya katika surati Yunus, nenda ukaiangalia katika tafasir, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim. Na ukitaka ziada msome Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuna wengine tukiwatajia ndio usikia raha, tukiwataja hawa usikia dhiki. Sasa nakwambia ukitaka ziada msome Ibn Taymiyyah. Ni nani Ibn Taymiyyah? Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abdullah al-Harrani, aliozaliwa mwaka wa 661 Hijiria, akafa mwaka wa 728 Hijiria. Msome Ibn Taymiyyah katika kitabu gani? Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan. Kitabu hicho kiko, na kama huna njoo nitakuwazima. Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan, mawalii wa Mungu, tofauti iliyoko baina ya awliya Allah na awliya Shaitan, awliya Rahman na awliya Shaitan. Ameandika Ibn Taymiyyah kitabu hicho kiko. Wako awliya Allah, awliya Rahman wako. Kwa Kwa hiyo Habib Ali al-Habshi alipoinua ile tonge kutaka kumtia katika mdomo wake Habib Omar, kuna bana akalirukia kutoka ile baraka. Habib Ali al-Habshi akachukua tonge nyingine akamfanyia talqim al-Habib Omar. Kwa hiyo al-Habib Omar katika mashekhe zake alikuwa ni al-Habib Ali bin Muhammad ibn Hussein al-Habshi wa Siun kule Hadhramut. Al-Habib Omar baada ya kupelekwa kusoma na akapata mashekhe wa kumsomesha kweli kweli. Saa nyingine waweza ukapambana na shekhe akakupa elimu tu, hana taa ya kufundisha, mwenyewe si mutii. Akakupa elimu lakini hakuna taa, akakupa elimu lakini hakuna ucha Mungu. Lakini ni bahati iloje kupata shekhe wa kukupa ilmu na ucha Mungu, tena ucha Mungu wa vitendo, sio wa maneno. Vitendo vyake ukamwona ni ucha Mungu, maneno ni ziada. Sisi leo maneno ndio tulionayo, ucha Mungu hatuna. Na kama tumekosa ucha Mungu ndio faala dunia salam. Habib Omar akabakhtika, na hatuizungumzi kwa urefu tarikhi, sababu siku hizi watu mambo marefu hawawezi tena, hasa ikiwa ni mambo ya kidini. Lakini ikiwa ni mpira dakika 90 waangalia, na kama ngoma zimekwenda draw zikiongezwa 30 nyingine utakaa uangalie mpira waweza. Lakini kusikiliza haya siku hizi mpaka akatoka, sababu watu hawako tena, hawana nishati tena. Lakini lao ingelikuwa ni zama hizo, basi pengine akali tungelimzungumzia Habib Omar masaa matatu manne. Al-Habib Omar kasoma kwa babake kama tulivyoashiria. Baada ya hapo babake akampeleka Hadhramut, akasoma kule kwa mashekhe ndani ya Hadhramut, hasa pale Shibam ambapo ndio asili ya wazee wake kama tulivyoashiria. Babu yake Said Abubakar bin Sumait, huyu ndio mwanzo aliotoka Shibam akenda Ngazija Komoro. Babake Habib Omar akazaliwa pale Komoro, Said Ahmed, na yeye Habib Omar naye pia akazaliwa pale pale Komoro. Al-Habib Omar akarudi Zanzibar baada ya kwamba ametawalla mkono mpaka ameshiba, na vyakula sio vya makemikali, naelewa, alikula vyakula vile original vile havina maradhi, yani vyakula vya kimaana, vyakula vya kimaana ndio nakusudia, kama unielewa vizuri, na bila shaka sote tuelewane vizuri hapa. Akalishwa na akashiba, akarudi zake Zanzibar, sababu yake alikuwa akiishi Zanzibar. Aliporudi Zanzibar akaendelea tena kusoma kwa babake, na vile vile katika waliomsomesha akawa ni Sheikh Bakthir, Sheikh Abdallah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi. Huyu vile vile ni katika mashekhe wa Al-Habib Omar bin Sumait, babake amemsomesha, na huyu Sheikh Abdallah bin Muhammad bin Salim Bakathir, ambaye huyu kwa ufupi ni babu yake mzaa mamake Sharif Khitami. Sharif Khitami ni mzee wetu sote tumjua, ameishi Mombasa hapa, amekufia Mombasa, kana kazikwa Lamu. Babu yake mzaa mamake, mama yake Sharif Khitami, mama yake Al-Habib Ali Badawi, mama yake Sharifuddini alikuwa ni Aisha binti Sheikh Abdallah bin Muhammad bin Salim Bakthir Al-Kindi. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika mashekhe waliomsomesha Al-Habib Omar ibn Sumait. Al-Habib Omar bin Sumait baada ya kwamba amesoma Komoro, amesoma Hadhramut kwa mashekhe wakubwa wakubwa, akarudi kwa baba yake, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, hadith anhu wala haraj, Al-Bahru al-Muhit Ahmad bin Sumait, bahari kubwa kabisa. Akasoma kwa baba yake baada ya kurudi Hadhramut, akasoma kwa Shekhe Abdallah bin Muhammad bin Salim Bakthir. Kisha baadaye Al-Habib Omar akagura akarudi Komoro, ambako ndiko alikozaliwa masqitu ra'sihi, akarudi Komoro Al-Habib Omar.
Kaanza kusomesha Komoro kule, akafanya na biashara. Wacha Mungu alikuwa ufanya na biashara, na ni uzuri, kwa sababu omba omba ni mbovu. Kwa hiyo ilikuwa atakaopatia ifa huku afanya kazi ya Mungu na huku ana duka, lile duka apate kitu badili ya kunyosha mikono na kuombaomba, ambao ni udhaifu daraja ya mwisho. Kuna shekhe mmoja wa hapa Mombasa, kuna shekhe mmoja wa hapa Mombasa, sitomtaja jina, lakini asema hakuna kitu cha unyonge kama kuomba. Hakuna kitu cha unyonge kama kuomba. Maneno mazuri yana hikma ya mmoja katika wanawazuoni hapa Mombasa, jina sitomtaja. Akaulizwa, shekhe, kuomba kuna udhaifu gani? Akasema, kwanza kama uenda kuomba lazima sauti utabadilisha, uzungumze sauti ya kiume. Jamani, kweli si kweli? Shekhe, nimekuja. Wabadilisha sauti, wabadilisha sauti. Ukienda kuomba huwezi kwenda kwa mtu bana, nimekuja unisaidie, hata siku moja huwezi kwenda hivyo shekhe. Shekhe, sasa sema kwanza wabadilisha sauti ndio unyonge wa kuomba. Thanian, na viungo vya sangine wabadilisha. Shekhe, shingo imeweka upande, huwa hayawi hayo jamani. Umeona unyonge kuomba huo? Sauti wabadilisha na viungo wabadilisha, shingo imeweka upande, mkono umeweka namna hii. Shekhe, mimi na siku ya tatu sijapata chakula na wanangu. Umebadilisha sauti, umebadilisha viungo. Huo ni udhalilifu katika kuomba. Na ukiangalia ukweli ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ukenda kuomba sauti wabadilisha, ukenda kuomba husimami namna hii, hata kama ndio umbile lako, utasimama ushavunja baadhi ya viungo ili upate kuonekana mnyonge sana, usaidiwe. Kwa hiyo ndio wale wacha Mungu. Alhabib Ahmad Mashuhuri bin Taha Al-Haddad ilikuwa na duka hapa, fanya dawa na ana duka lake. Habib Omar bin Sumait aliporudi Komoro, ikawa afanya dawa na afanya na biashara ili ipatikane ifa. Afanya hivyo Alhabib Omar bin Sumait, babake mwaka 1343 ndiyo akafariki Zanzibar Hijiria. Habib Omar baada ya kufariki babake, mmoja katika wafalme wa Zanzibar wa wakati huo ambaye ni Khalifa Ibn Harub al-Busaid, Khalifa Ibn Harub al-Busaid huyu akamtaka Al-Habib Omar awe ni kadhi wa Pemba. Yuko Komoro, pelekea barua, pelekea salamu za mfalme Zanzibar. Kuna mfalme Al-Busaid ambao asili yao ni Omani. Hii ni tarehe tunajua, hii ni tarehe takiwa tuisome au tuisoma. Kwa hiyo Said Khalifa Ibn Harub huyu akamwandikia barua Al-Habib Omar, na ilikuwa ni mwaka 1355 atoke Komoro aje awe ni kadhi wa Aljaziratul Khadra. Aljaziratul Khadra ni Pemba, Waarabu waita namna hiyo, kisiwa cha grini, mvua saa zote, miti saa zote imestawi, yaitwa Aljaziratul Khadra. Hata Komoro pia katika baadhi ya vitabu ukisoma Waarabu waita Aljaziratul Khadra Komoro, Juzurul Qamar waita hivyo, lakini Pemba yaitwa Aljaziratul Khadra. Alhabib Omar mwaka 1355 Hijiria, mfalme huyu wa Unguja Khalifa bin Harub akamchagua rasmi kuwa ni kadhi wa Pemba. Unguja ni Zanzibar na Pemba, Zanzibar na Pemba ndiyo kumeundwa Unguja hapo. Habib Omar akaipokea kauli ile na akaitumia nafasi ile, akaja akawa ni kadhi wa Pemba mwaka 1355 Hijiria. Kisha mwaka 1357, baada ya miaka miwili, Khalifa akamchagua awe ni kadhi wa Zanzibar. Kwanza alikuwa ni Pemba, alianzia Pemba miaka miwili akawa ndio kadhi kule Pemba, kisha akachaguliwa rasmi awe ni kadhi wa Zanzibar. Habib Omar akawa ni kadhi wa Zanzibar kuanzia mwaka 1357. Pemba ilikuwa ni mwaka 1355. Baada ya miaka miwili, mwaka 1357 akachaguliwa ni Khalifa Ibn Harub huyu al-Busaidi awe ni kadhi wa Zanzibar. Kenda Zanzibar akafanya ukadhi. Mwaka 1362 akachaguliwa kuwa ni Raisul Qudha, chief kadhi, akawa ndio Rais al-Qudha Pemba, Zanzibar zote, yeye ndiyo chief kadhi mkuu Al-Habib Omar. Akachaguliwa na akalazimiana na kazi hiyo. Kwanza ameanzia Pemba, kisha akachaguliwa Zanzibar, kisha akawa ndio Raisul Qudha, chief kadhi wa Pemba na Zanzibar zote zikawa yeye ndio chief kadhi mkuu. Akaendelea Al-Habib Omar na yote hana tafsiri, namna alivyokuwa hukumu akizipitisha, mambo akiendesha, alivyokuwa ni muhabbab katika nyoyo za watu. Ukiwa ni mcha Mungu shekhe, utapendwa tu. Ukiwa ni mcha Mungu wewe utapendwa tu, na ushahidi uko, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, idha ahabba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu akimpenda mja, nada Jibrila, umlingania Jibril ambaye ndiyo mkubwa malaika, ya Jibrilu inni uhibbu fulana fa ahibbahu. Jibril, fulani mimi nampenda, mpende. Jibrili amrishwa ni Mola, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili umpenda mja yule kwa Mungu amemwamrisha mpende. Bila shaka ikiwa Jibrili ndio mkubwa malaika, maana malaika wote watakaompenda mja yule. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili umpenda yule mja. Na Jibrili naye akalingania kwa malaika wote akiwaambia, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Mwenyezi Mungu ampenda fulani, mpendeni na nyinyi. Hadithi ikaendelea mpaka Mtume atuambia fayudhau lahu alqabulu fil ardh, mtu aliopendwa ni Mungu, aliopendwa ni Jibril, aliopendwa ni malaika, huwa ikiwa kabuli katika ardhi. Akiingia mahala watu nyoyo zina furaha, akifanya jambo watu wana furaha. Wacha Mungu namna hiyo. Kama sisi twakimbiwa hatupendwi, sababu ziko, hatuna ucha Mungu. Upendwe ni nani sasa? Leo utapendwa mashaitani tu, majini na mashaitani ndio watu kwa sipendi zako. Wacha Mungu hakuna. Lipi la kumfanya upendwe ni Mungu? Lipi la kumfanya Jibrili akupende? Lipi la kufanya malaika wa mbinguni wakupende? Lipi ulilokuwa nalo mpaka upendwe? Lakini wacha Mungu, hiyo ndio natija wanayoipata. Mola mwambie Jibril, mimi nampenda fulani, mpende. Jibril huwalinga malaika, Mungu ampenda fulani, mpendeni. Malaika humpenda, Jibrili humpenda, Mungu mwenyewe ametangulia kumpenda. Fayudhau lahu alqabulu fil ardh, mja yule akawa ana kabuli katika ardhi. Habib Omar alikuwa sura kama hiyo. Ilipofika mwaka 1379 Al-Habib Omar akaacha uchifu kadhi, akaacha uchifu kadhi. Na ukisoma katika tarehe, yeye akampendekezesha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi awe ndio chifu kadhi wa Zanzibar. Hiyo ni tarehe iko. Kwa hiyo Sheikh Abdullah Saleh kabla kuja hapa alikuwa ni chifu kadhi kule Zanzibar, na alompendekezesha awe ni chifu kadhi ni Habib Omar bin Sumait, baada ya yeye kufanya istiqala na kujiuzulu katika masala ya chifu kadhi. Habib Omar alikuwa na manasibu nyingi sana, ni mtu mkubwa sana. Habib Omar ilipopatikana mapinduzi ya Zanzibar, inqilab ile ya Zanzibar, ikawa tena hali sizo, sababu ilikuwa walengwa zaidi ni Waarabu.
Yale mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa walengwa zaidi ni Waarabu na dini yao ambayo ni Uislamu, hakuna lingine. Isome historia, isome tarikhi. Hivi karibuni kuna mwanachuoni yuko hai, yuko Omani Maskati, jina ni Nasir bin Abdullah Ar-Riyami. Nasir ibn Abdullah Ar-Riyami, nimemsoma kitabu chake mujalladi kubwa namna hii, amezungumzia, jina la kitabu ni Zinjibar Shakhsiyatun wa Ahdath. Zinjibar Shakhsiyatun wa Ahdath. Hebu soma matukio na watu wa Zanzibar, uangalie mapinduzi yaliyopatikana Zanzibar na damu za Waarabu zilizomwagika. Ilikuwa ni chuki tu, ni kutopendwa Waarabu tu. Hii ni tarikhi iko, isome kwa makini. Kitabu hicho nilichokutajia, hebu kisome, kama angalia kwenye mitandao utakiona. Zinjibar Shakhsiyatun wa Ahdath, aliokitunga ni Nasir ibn Abdallah Ar-Riyami. Wewe ukaangalia mambo Zanzibar namna ilivyofanywa, lengo ni Waarabu. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar, ikawa Habib Omar hawezi tena kuishi Zanzibar. Na hapa kuna kisa ambacho nimekipokea, wasema baada ya kupinduliwa ile Zanzibar, Habib Omar bado yuko Zanzibar, na ilikuwa kule Zanzibar kuna sehemu yaitwa, kuna shamba la Habib Omar amejenga nyumba ya wageni wake Sharif Musa. Shawahi kwenda sisi, watu ikawa wamekimbilia huko, risasi ndani ya mjini, gulia kula kipembe. Basi watu baada ya kwenda kule Sharifu Musa na kujificha nyumbani shamba kwa Habib Omar, wakaambiana, jamani, hali ni hii, tukija tukizungizwa hapo tutakuwaje? Hebu tusomeni cha kusoma, kama ni dua, ni Qur'an, ni nini, tusomeni. Jamaa wakaamua wasome Yasin, wakaanza bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka lamina mursalin ala siratin mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Risasi zimewafanya mpaka Yasin wamesahau. Hajakupata wewe, lakini akikupata niwe Suratul Fatiha basi uisoma saa zote utaisahau. Watu wakawasoma Yasini namna hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Risasi za ruka huko, Yasini watu wamesahau. Mimi na kisa changu, siku moja natoka Siu na Jalamu, toka Siu tulikuwa na uwalishi wa ndugu yetu mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Muhammad Shedu Mila. Tumekwenda kule kwenye hafla, tumemaliza. Sasa tutoka Siu twaja zetu Lamu. Tukifika katikati ya bahari tumepanda wrestling wote zile, bahari ikaenda ikachafuka, nyuradi zote nilisahau, wallahi billahi taala, nyuradi zote ziliruka. Wallahi ziliruka nyuradi zote. Shika hii sijamaliza, nishaisahau. Shika hii sijamaliza, sijaisahau. Shika nyingine. Mambo akikupata shekhe. Kwa hiyo watu walikuwa hivyo shekhe. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Mbele ya kusahau risasi nje za ruka huko. Habib Omar ibn Sumait, hali zilipokuwa namna hii, ikabidi agure atoke Zanzibar yeye na familia yake wende zao Shibam, ambako ndio asili ya wazee wake wote Al Sumait. Kenda Shibam, lakini mazingira ikabidi atoke pale Shibam, akenda zake Komoro ambako ndiko alikozaliwa. Kutoka Zanzibar amekwenda Shibam na familia yake yote. Inqilabu ishapatikana Zanzibar, mapinduzi, na walengwa kwa wale mapinduzi walikuwa ni Waarabu bidhat na Waislamu bisifa amma. Ikabidi Habib Omar aende Shibam, kisha baadaye akatoka Shibam na familia yake akaenda zake Moroni, Juzurul Qamar, Komoro, ambako ndiko alikozaliwa. Akaishi Komoro mpaka akamaliza maisha yake Komoro, akafia Komoro na akazikwa Komoro. Al-Habib Omar bin Sumait alikufa. Al-Habib Omar bin Sumait mwaka 1000, ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa Safar, mfungo 5. Tarehe 9 ya mfungo 5 ndiyo mwezi alokufa Al-Habib Omar mwaka 1396 Hijiria, ama mpaka sasa takriban miaka 52 tangu kufa Al-Habib Omar bin Sumait. Akafia Komoro. Ilikuwa ni Lailata Thulatha, usiku wa kuamkia Jumanne, tarehe 9 ya mwezi wa Safar, akazikwa asri yauma thulatha, asr ya ile siku ya mwezi 9 katika mwezi wa Safar, ndiyo akazikwa Al-Habib Omar Komoro, mazishi ambayo yalikuwa ni makubwa mno. Hii ni tarikhi kwa ufupi ya Al-Habib Omar. Kama nilivyoashiria, An-Nafhatu Shadhiya ila Diyari Al-Hadramiyya ni kitabu amekiandika mwenyewe Al-Habib Omar. Nenda ukamsome namna alivyopokewa, namna watu walivyomuadhimisha ndani ya Hadhramut. Nasoma kitabu chake kingine Talbiyatu Saut min Al-Hijazi wa Hadhramaut, hiki pia amekiandika mwenyewe Al-Habib Omar. Nenda ukamsome ili ukitaka kujua huyu mtu alikuwa na kilo ngapi, huyu mtu alikuwa ni mkubwa kiasi gani, soma vitabu hivi. Na Arhalatu Sumaitia iko. Al-Habib Abdul Qadir ibn Abdurrahman bin Umar Al-Junaidi, huyu mwanachuoni mkubwa, yeye alizaliwa Hadhramuti, kisha akaja Uganda kusomesha, kisha ile hewa ya Uganda ikawa haiendi sambamba na yeye kwa lugha za kileo, akagura akaenda Dar es Salaam, akaishi Dar es Salaam Al-Habib Abdul Qadir Al-Junaid mpaka akafa Dar es Salaam, akazikwa Dar es Salaam Kisutu. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Al-Habib Omar, na yeye amemwandika Al-Habib Omar sehemu mbili. Ukitaka nitakutajia vitabu, pengine una raghaba ya kumsoma Al-Habib Omar. Said Abdul Qadir Al-Junaidi ana kitabu chake kimoja kinaitwa Al-Uqudul Jahiza Wal-Uudun Najiza. Amemzungumza Habib Omar magombo karibu 20, marafi alioandikiwa alipokufa, tarikhi yake na mambo kadhaa wa kadhaa. Hicho ni kitabu kama taka kumjua Al-Habib Omar, ameandikwa ni mwanafunzi wake Said Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar Al-Junaidi alokuwa Dar es Salaam hapo na akafia Dar es Salaam, lakini asili ni wa Tarim na kuzaliwa pia amezaliwa Tarim. Lakini huyu huyu Al-Habib Abdul Qadir ana kitabu hiki Nubdhatun min hayati al-Allama Al-Habib Omar. Hiki ni kitabu amekiandika Said Abdul Qadir Al-Junaid kutoka mwanzo mpaka mwisho kuizungumzia tarikhi ya Al-Habib Omar bin Sumait, na amezungumza kwa urefu, amezungumza kwa upana sana, ili upate kumjua Al-Habib Omar bin Sumait. Sio hii mistari mitano niliyoandika mimi au 10. Soma kitabu hiki, msome katika rihala yake aliyoandika Al-Habib Omar. Hapa katika hii kitabu cha Al-Habib Al-Junaid, ambaye yeye ni mwanafunzi wake, bali yeye mwenyewe asema katika bakti mimi niliyoipata Habib Omar kuzikwa, mimi ilikuwa ni mmoja niliyoingia kaburini. Nibahatika mimi mpaka kuingia kaburini kumshika Al-Habib Omar, na sio mtu wa kawaida kama alivyoonyesha. Serikali ya Komoro yamtambua, hakuwa mwanasiasa, lakini serikali imemtambua ya Komoro mpaka noti ya shilingi 10,000 imewekwa picha Al-Habib Omar bin Sumait. Said Abdul Qadir Junaidi hapa ameelezea baadhi ya karamat alizokuwa nazo Al-Habib Omar bin Sumait. Nini karama? Ma hiya al-karama? Kuna kitu wamkuliwa karama, kula ambacho kwamba kwa mitume huwa ni muujiza, basi kwa sio kwa mitume wacha Mungu wakifanya jambo la kimaajabu hamkuliwa karama.
Na kuna aksam. Muujiza ni nini? Karama ni nini? Mauna ni nini? Ihana ni nini? Hatuwezi kuyasoma hayo wala kwa sababu wakati hautoshi. Naona tayari kila mmoja angalia saa, na mimi mwenyewe pia naangalia saa. Lakini kuna kitu karama, kama tulivyoashiria, mawalii wako. Usiseme hakuna mawalii, sema mimi si walii, lakini mawalii wako. Usiseme hakuna wacha Mungu, sema mimi si mcha Mungu, lakini wacha Mungu wako. Alhabib Umar alikuwa Mungu amempa karama, na karama kama anavyosema ulama ni hadia. Mwenyezi Mungu ni tunu, ni zawadi humpa yule mcha Mungu. Qulubul arifina laha uyun, zikawa zile nyoyo zao zina macho. Wewe umekabili, ashakujua, ashakufahamu kilichoko ndani. Wako watu wamefika daraja ya kufunguliwa milango kama hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ucha Mungu waliokuwa nao. Ametaja magombo hapa karibu 10 kuzungumzia karamati za Alhabib Umar, karamati alizokuwa nazo Alhabib Umar. Ule mwenye Matnul Jawhara Sheikh Al-Laqani asema wa athbitan lilawliya alkarama wa man nafaha fambidhan kalama. Wa athbitan, thubutisha thubutisha, lilawliya, kwa mawalii, karama, kwamba wana karama. Ndani ya Qur'ani zimetajwa karama, ndani ya Qur'ani zimetajwa karama. Nishakwambia karama ni jambo ambalo kwamba la kimaajabu lilofanywa ni asiokuwa mtume. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Soma katika surat Al Imran. Nana Maryam hakuwa mtume, hakuna mtume wa kike, lakini angalia Zakaria alayhi salam alokuwa ndio akimlea Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, amemweka mahala faragha, hakuna yoyote anomfikia, lakini kula akenda huona kuna chakula, kula akenda huona kuna matunda. Huyo aletewa ni nani hizi? Amwambia ya Maryamu anna laki hadha, umezipata wapi hizi? Qalat huwa min indillah, qalat huwa min indillah. Kwa hiyo ikiwa Maryam si mtume, angelikuwa ni mtume ingelikuwa muujiza, lakini mtume wa kike. Sasa hii ni karama iko ndani ya Qur'ani ya Nana Maryam. Soma katika Suratul Naml, soma katika Suratul Naml uone karama ambayo imetajwa katika Suratul Naml. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bih qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Soma katika Suratul Naml, angalia karama hiyo, angalia katika Suratul Naml, nenda katika tafasiri uangalie aya hizi uone karama ziko. Kwa hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu aliwakirimu ule mcha Mungu aliokuwa nao akawapa karamati. Asema hapa Al-Habib Umar kule Komoro, kama tulivyosikia, ndiko alikozaliwa, ndiko alikokufia akazikwa. Alijenga khazanat, matangi ya maji manne, sababu asema ardhi ya Komoro ni ngumu sana kuchimbwa visima, ngumu sana. Wenye nafasi zao jenga matangi katika nyumba zao. Sasa Habib Umar kwa pesa zake akajitolea kujenga matangi manne sehemu mbalimbali ya mvua ikinyesha maji, mvua ikikata iwe maji yako kwenye matangi watu watumia. Matangi yale aliyafanya ni wakfu, lakini maji yale iwe mtu ni kutumia kwa hali maalumu, si hali zote. Mtu mathalan kunywa, amekosa maji ya kupikia nyumbani, akapikie. Kama sisi msikitini, maji ya msikitini ni maa musabbal, ni ya kutawadhia tu.
Leo watu wengine saa nyingine huja majirikeni uchukua maji ya msikitini, haramu alaika habibi. Israfu ni haramu katika maji ya msikitini. Ukiambia israfu ni makuruhu, sio maji ya msikitini. Maji ya msikitini ni maun musabbal, ni ya kutawadhia tu, si ya kwenda kupikia chai, si ya kwenda kupikia chai habibi. Sasa haya matangi yaliyojenga Habibu Omar, kuna bwana mmoja As-Sayyid Umar bin Jafar alikuja siku moja kuteka maji katika moja matangi yale kwenda kufulia nguo zake. Akifika nyumbani akasikia maji hunuka nuka kweli kweli yale maji. Moja kwa moja Sayyid Umar huyu bin Jafar akaenda kwa Al-Habib Umar, akamwambia, Habib, nyinyi mmejenga matangi kusaidia watu, hayasafishwi, maji yanuka. Habib Umar pale pale akatoa watu kwenda kwenye lile tangi moja katika matangi manne kusafishwa. Wale walipofika maji masafi safi kabisa na maji. Wakarudi kwa Habib Umar, akamwambia, Habibi, tumekwenda sisi, maji sio kama alivyokuambia yule, maji ni masafi kabisa. Yule bwana baada ya yale kuyaona yanuka akayamwaga, akaenda tena kuteka. Akiteka akija nyumbani maji yamebadilika, hutoa harufu mbovu. Akaenda tena kwa Habib Umar akamshtakia, akamwambia, lakini ya matangi nimeambiwa ni masafi. Akamwambia, Habib, mimi nimeteka maji. Habib Umar akamuuliza, umeteka hayo maji kwa kufanyia nini? Asema kwenda kufulia nguo zangu. Akamwambia, ni hilo basi. Mimi sitaweka kufulia nguo yale maji, ni wakfu, watu kunywa, umeelewa? Mbona uenda kuoshea nguo? Ameyateka maji kwenye tangi, akifika nyumbani ametaghayyar. Angalia karamati hizo. Haya, kuna na mwingine, kuna mwingine alipata janaba tena la haramu, basi janaba la zinaa. Baada ya kumaliza shughuli zake na uzinifu wake, janaba lile akaenda kwenye moja katika ile matangi akaoga. Akioga akimaliza, kisha wazimu tele, shikwa ni wazimu. Familia yake ikamshika na kumfunga funga makamba, kumleta kwa Habibu Umar amfanyia dua. Nini kilichompata huyu? Ikabidi lazima aseme amekwenda katika moja katika matangi ameoga. Baada ya kumaliza kuoga ndio akili zimemruka huyu. Habib Omar kamshika kichwa na kumwombea dua na kumkanya asifanye tena. Basi akili pale pale zikarudi salama salimini. Hadhihi karamati ya ikhwani ya ahbab, karama za mawalii ziko, karamatul awliya wal awliya dhau karamati rutab, wana karama mbalimbali kulingana na ile daraja ya wilaya. Zanzibar, Habib Omar alipokuwa Zanzibar, kuna bwana mmoja ilikuwa ana jirani yake Mkristo amkera, ana nyumba ikaole bwana, ile nyumba aitaka ili kusija kukafanya mambo mengine pale ya kumuudhi zaidi. Basi yule bwana mwenye kutaka kununua kula thamani aliyokuwa akitaja ambayo kwamba ni zaidi ile nyumba, mwenye nyumba hataki. Kila thamani anayohitaji, nitakupa pesa kadhaa, ni zaidi ile nyumba, yataka kuondosha makero, mwenye nyumba hataki. Yule bwana akafikiria, mimi nilikuwa nani? Akaja kwa Alhabib Umar. Alipokuja kwa Alhabib Umar, kazungumza naye, kamfahamisha ile kadhia min awaliha ila akhiriha. Alhabib Umar akamwelekea Mwenyezi Mungu, tawajjaha ila Allah bikulliyatihi, akamwelekea Mwenyezi Mungu, akanyosha mikono, akaomba Alhabib Umar, akatadhara Alhabib Umar, akatakhasha Alhabib Umar kuomba, akamwelekea bwana anena shafaliza. Yule bwana alipokwenda, yule mwenye nyumba amtafuta huyu bwana sasa. Yule mwenye nyumba amtafuta huyu bwana, alipomwona akamwambia, bwana, mimi nimeamua kugura hapa, lakini hii nyumba nakupa wewe bure bure, nakupa, sitaki thamani yoyote. Nakwambia Kimasri, only only only, naambia kuna nini hapo? Kuna nini jamani, kama si karama, kama si ucha Mungu? Huyu ni Alhabib Umar bin Sumait ambaye Mombasa hii imebahatika sana. Alhabib Umar alikuwa akija sana Mombasa hapa na akishukia Makadara hapo kwa Sheikh Saleh Alian, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amfinike na amzidishie daraja. Alikuwa ni mpenzi wa Ahlu Baiti Rasulillah, alikuwa ni kipenzi mkubwa Alhabib Umar. Akabahatika Sheikh Saleh Alian Yeye na wanawe wote ile madad bila adad ya Al-Habib Umar imewapata kwa kushikia kwao. Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui alikuwa ni kipenzi mkubwa Al-Habib Umar, kipenzi mkubwa, sababu Sheikh Al-Amin amesoma kwa Al-Habib Ahmad, na insha Allah taala mwakani kama tutakuwa hai, ima nitamwelezea Sheikh Al-Amin au babake Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui. Hawa watu tuwaone walikuwa vipi na Ahlu Baiti Rasulillah. Leo sura inayoletwa ni nyingine, lakini kumbe Sheikh Al-Amin alikuwa ni kipenzi mkubwa wa Ahlu Baiti Rasul, Ahlu Bait, au lugha ya kufahamikana wote masharifu. Bali la maajabu ni kwamba mamake Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui alikuwa ni sharifu. Pengine wengi tulijui hilo. Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui, mimi nimemsoma sana. Mamake huyu mwanachuoni niliyomtaja kabla, Nasir bin Abdullah Ar-Riyami, mwenye kitabu Zinjibar Shakhsiyatu Ahdath, katika gombo la 177 ameandika tarehe ya Sheikh Al-Amin kwa urefu. Nasema kwenye mitandao, pengine kitabu hicho utakipata. Ameandika tarehe ya Sheikh Al-Amin kwa urefu, na akasema wa ummuhu Salma binti Muhammad bin Abdullah Ash-Shatiri Hadramiyyatul asl. Mamake Sheikh Al-Amin ni Salma bint Muhammad bin Abdullah Ash-Shatiri, tena akasema Hadramiyatul asli, ni mahadhara kiasili. Naona kwamba Sheikh Al-Amin mama yake katika masharifu, watu walikuwa wakiwapenda Sheikh Al-Amin, akimpenda Al-Habib Umar, Sheikh Al-Amin akimpenda babake Al-Habib Umar, na babake Al-Habib Umar akimpenda Sheikh Al-Amin, mpaka kuna mashairi alikuwa amemwandikia, yako nimeyasoma. Aminuddin amemwandikia mashairi marefu Al-Habib Ahmad kumwandikia Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui. Katika baadhi ya rahalat za Habib Umar kuja hapa Mombasa, Sheikh Al-Amin aliandika kasida. Aliandika kasida ya kumkongolea Al-Habib Umar, aliandika kasida ya kumpokea Al-Habib Umar. Alikuwa akimpenda kidhati, bali wakipenda Ahlul Bait kidhati kabisa. Kasida aliyoandika nitawasomea ubeti mmoja tu, kasida ya Sheikh Al-Amini. Kwa hiyo ubeti huu wa Sheikh Al-Amini amkongolea Al-Habib Umar bin Sumait, amwambia hivi: Baitu nubuwati antumu fi dhal wara dhahabun musaffa wal anamu ruham. Ubeti wa Sheikh Al-Amin huo, Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazrui amwandikia Al-Habib Umar katika kasida yake ndefu, amwambia baitu nubuwati, enyi watu wa nyumba ya utume, enyi ahlu baiti Rasulillah, enyi masharifu baitu nubuwati, antumu fi dhal wara, nyinyi katika watu dhahabun musaffa, ni dhahabu iliyoshafishwa. Kwanza hata ingelikuwa ikushafishwa, dhahabu ni dhahabu tu. Waulizeni wenye kuuza dhahabu, si ndio? Sasa umbia antum fi dhal wara dhahabun musaffa, ni ile gold musaffa iliyosafishwa, wal anamu rughamu, wengine msiokuwa nyinyi ni mchanga tu. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Amini. Baitu nubuwati antumu fi dhal wara dhahabun musaffa wal anamu rughamu, nyinyi ndio dhahabu safi, wasiokuwa nyinyi ni mchanga. Sheikh Al-Amin alikuwa akiwapenda ahlu baiti Rasulillah, akimpenda Al-Habib Umar, akimpenda Al-Habib Ahmad, bal amesoma kwa Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zaid bin Sumait, ni katika walimu zake wakubwa, na walikuwa na mukatabat, wakiandikiana mashairi, wakiandikiana nathiri, ziko hizo baina ya Sheikh Al-Amin na baina ya Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Jamani, kuisoma tarehe ni kitu muhimu na kujua tarehe zetu ni kitu muhimu.
Leo sisi tumekuwa maskini, si maskini wa pesa, wala sio nalolikusudia. Afrika Mashariki tumekuwa ni maskini wa tarikhi. Hatujui tarikhi za wanawazuoni wetu Afrika Mashariki. Bila kwenda mbali, Sheikh Alamin, nani anajua tarikhi yake leo? Babake alikuwa mwanachuoni mkubwa, ameisherehe Dalailul Khairat. Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi al-Mazru'i, nani anajua tarikhi yake? Wa karibu hapa ndani ya Mombasa ni Al-Allama al-Marhum al-Ustadh Harith bin Saleh bin Abdurrahman, nani ajua tarikhi yake? Basi tukienda namna hiyo, wanaozuoni walio Mombasa tarehe zao hatuzijui, wamekufa wao na tarehe zao. Wanaozuoni walio Lamu tarehe zao hatuzijui, wamekufa wao na tarehe zao. Wanaozuoni waliokuwa Zanzibar tarehe zao hatuzijui, wamekufa wao na tarehe zao. Wanaozuoni waliokuwa Tanga, Tanga hapa karibu na sisi hapa, kulikuwa na ulama kibar. Mufti wa Tanzania wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamid. Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamid huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa. Ami yake Sheikh Ali bin Hamid alikuwa mwanachuoni mkubwa Al-Buhri. Na napenda kutanabahisha na sauti au matangazo yafika mbali, watu wamezoea hasa Tanga Al-Buhri kutamka kwa he ni makosa. Mimi ni tarehe nimefuatilia, soma katika Juhainatul Akhbar fi tarikhi Zinjibar alokiandika Said bin Ali al-Mughiri, amekwenda Tanga akaonana na hawa kina Al-Buhri. Hawa ni Waarabu, asili yao ni Omani, kama Mazurui ni Waarabu, asili yao ni Omani. Sasa watu wa Tanga wamezoea Al-Buhri kwa he. Vitabu vyote nilivyosoma wameandika kwa he, Al-Buhri si kwa he. Huyu nilimtaja Nasir bin Abdullah Ar-Riyami ameandika Al-Buhri kwa he. Juhainatul Akhbar fi tarikhi Zinjibar ameandika Al-Buhri kwa he. Kweli Maarabu hajui kutofautisha he na he Kiswahili. Kwa hiyo hawa sio Al-Buhri, ni Al-Buhri bilha kwa maandishi ya Waomani katika tarikhi ya watu wa Omani. Kwa hiyo Tanga kulikuwa na wanazuoni wakubwa kina Sheikh Ali bin Hamid, kina Sheikh Hamid bin Jumaa bin Hamid, hawa ni wanazuoni wakubwa, tarikhi zao hazijulikani. Sasa tumekuwa ni mafakiri, tumekuwa ni maskini, hatujui tarikhi za wana wazuoni wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie na atutanabaishe na atuzindue kusoma tarikhi za wanazuoni wetu. Mimi alhamdulillah nimeanza, nina tarikhi naiandika ambayo jina lake ni Nujumun Sati'atun fi Samai Sharqi Afriqiya. Mpaka sasa nimepata wanazuoni karibu 15 wa Afrika Mashariki, wa Lamu, wa hapa Mombasa, wa Zanzibar, wa Tanga, na kuna wengi, kuna wengi, wala siandiki kwa urefu, jambo moja tu, lakini at least mtu ajue alizaliwa lini, amekufia wapi, alizaliwa mwaka gani, alifanya kazi gani, kama kuna vitabu aliandika tuishirie, si kwa urefu, kwa ufupi, lakini tujue tena kwa lugha hii ya Kiarabu. Hata kama mimi Kiarabu sijui, Kiarabu changu mimi ni cha Guraya bwana, Kiarabu changu ni cha Guraya. Guraya nakwambia hatkashafa bekum matope, hatkashafa be ndio Kiarabu changu mimi ni hicho hicho, lakini raha ni kuandika hao walioitumikia Qur'ani, waliotumikia hadithi. Qur'ani ni Kiarabu, hadithi ni Kiarabu. Raha ni kuandika kwa lugha ya Kiarabu. Tuandike kwa lugha ya Kiarabu ili wapate kujulikana angalau alizaliwa wapi, mwaka gani, alikufa wapi, mwaka gani, alifanya kazi gani, ametunga nini na nini. Lakini tarikhi za wanazuoni hatuzijui. Anaondoka aondoka, hufa yeye na tarikhi yake pia hufa. Hii si haki. Wadhkur ndani ya Qur'ani, wadhkur, hebu tuwataje wanazuoni wetu, tuwakumbuke wanazuoni wetu. Mwaka jana nimemzungumzia Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi, mwaka huu nimemzungumzia Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zaid bin Sumait. Huyu mwakani nitakuwa na moja katika wawili, ima nitamzungumzia Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui au nitamzungumzia babake Ali, Sheikh Ali bin Nafi' bin Abdullah Al-Mazrui. Hawa ni wanawazuoni wakubwa, tena kwa lugha za kileo wa alhumuhum, Kiarabu kingine hicho, alhumuhum ni humuhumu. Kwa nini hatujui tarikhi zao? Kwa nini hatuwafuatilii tukawasoma? Hapa nitakoma, na pengine labda nimerefusha, sijui ni kweli au ni vipi. Kama nimerefusha, niko chini ya nyoyo zenu, na waomba mnisamehe. Na kama nimekwenda kwa wakati, vile vile niko chini ya nyayo zenu, naomba dua zenu. Katika hali zote mbili, niko chini ya nyayo zenu kama nimekosa, lakini kuomba msamaha. Kama nimerefusha, niko chini ya nyayo zenu kuomba msamaha. Na kama nimepata na nimekwenda sambamba na wakati, niko chini ya nyayo zenu kuomba dua zenu. Kwa hiyo tutaendelea na tarikhi za wanawazuoni wetu. Kuna wanazuoni dunia imejaa, lakini tuzungumze wanazuoni wa Makka, wanazuoni wa Masri, wanazuoni wa Iraqi, wanazuoni wa Mombasa hatuwajui, wanazuoni wa Afrika Mashariki hatuwajui. Hii ni aibu, itakuwa tumekosea. Tuwajue wanazuoni wetu na tuwaandike kwa lugha ile ambayo kwamba ndiyo iliyowainua, nayo ni al-lugha al-arabia, lughatul Quran, lughatul hadith, lughatul Islam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, la tahrimna khayra ma 'indaka bishar ma 'indana fadlan wa ihsanan وجودا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله.
Alhabib Omar ibn Sumait, moja tu kama mawili, si kwamba labda ustadhi haya juu, lakini pengine watu warefuka kwa take pia itakuwa mambo yatarefuka zaidi. Lakini Habib Omar ibn Sumait wakati wa mapinduzi ya Zanzibar ambao ilikuwa ni 64, Karume aliamrisha watu wote waingie majumbani. Hii tarehe tulipata kwa shekhe letu Ustadh Muhammad Albi, watu wote waingie majumbani. Lakini alipopita Habib Omar ameketi barazani, na yeye ikawa anajikongoja kongoja kuingia ndani, akamwambia la, Alhabibu, nikisema watu waingie ndani si wewe, si wewe, nikisema watu waingie ndani sija kwambia wewe, wewe kaa upumzike. Akamwambia hapana, pia mimi ni mtu niingie ndani. Hilo bila shaka Ustadh Saidi analijua vizuri. Habibu Omar katika visiwa vya Zanzibar, mwisho mwisho nimeona watu ambao watu wale walikuwa ni wacha Mungu mno, dua yao wakiomba haipiti. Wakati wa mapinduzi, wale ambao walitumwa kuja kupiga Waarabu na Waislamu ambao walikuwa upande huu wa wanaita Waarabu, walikuwa wenyewe wakiita ngozi ngozi, na kule kuna Afro Shirazi Party, chama cha Nyerere na wengine. Walikuwa ukiwa wewe ni ngozi, basi utaingizwa ili janga la Waarabu ambao walipigwa Oman, ambao kwamba waliteswa vibaya sana. Katika tarehe wanasema kulikuwa kule kuna chanja. Chanja ni mashimo yalikuwa yakichimbwa, halafu juu wanaweka waya kama zile waya mishi na zinginezo, wanachukua nazi zile zinavunjwa, halafu zinawekwa na vifuu vyake kabla mbichi, halafu wanatengeneza zinakuwa ni mbata, wanatengeneza mafuta ya nazi.
Sasa walichukuliwa wakati huo Waarabu na wale ambao walikuwa ni wafuasi wao, wakaambiwa twendeni tuwafiche, yasemekana hivyo, wakati wa pale ndani, kisha wakafunikwa wakapigwa moto. Lakini Habibu Umar, ule uchamungu wa watu katika baadhi ya sehemu, walikuwa wale watu wanakuja kutesa, kwa sababu ni watu wenye wafuasi wa Kiarabu wa Kiomani. Watu waliposikia wakaitisha wale mashehe, wakamwambia jamani, vita vimeanza na watu wanakuja katika miji yetu kuja kutumaliza, kwa sababu sisi ni watu ambao tutashirikiana na Waarabu. Basi watu walikusanyika wakaomba dua. Walipoomba dua, wale mabwana walipotoka na gari kuelekea upande huu, wakifika sehemu ya Mangapwani maarufu kwa mtu alioenda kule, wakaona huku ni moshi mtupu, yani ni moshi kama kwamba ile miji huku imechomeka, kumbe ilikuwa hakuna chochote, ni zile dua zilikuwa ni kinga, wakakingwa na balaa kama zile ambazo zimefanyika. Haya ni machache ambayo sasa hivi najua anajua, lakini hakuyasema tu. Mimi kwa udarai wangu sifai kusema mbele yake. Wanasema la utra baada urs, baada ya mafuta, baada ya harusi huwa hakuna tena mafuta mazuri, lakini sasa utanisamehe bwana. Insha Allah taala, kesho ndiyo khitamu huu misk, kesho ndiyo siku ya mwisho ya mihadhara hii mitukufu insha Allah taala. Na muhadhara wa mwisho kama kawaida tutajua ni Ustaz Shami Uthman akitueleza tujisaidie, tusisubiri viongozi, tujisaidie sisi wenyewe, tusisubiri viongozi watusaidie. Huu ndio muhadhara wa kesho insha Allah taala. Kwa haya machache tuadhini na tuswali kama kawaida. Katika mitandao mihadhara hii inapatikana, na siku ya kesho iliyobakia pia nafasi ya wanawake kama kila siku tunatangaza ipo, tuje na wanawake na majumbani, tuhimize pia watu waangalie katika Alisani nani Huda TV wanaonyesha katika mitandao. Assalamu alaikum wal afwa minkum.